Ujenzi wa reli ya kati unafanyika kwa awamu, na awamu ya kwanza phase 1 ni Dar es Salaam mpaka Mwanza. Tuelewane vizuri, phase 1 ni Dar es Salaam mpaka Mwanza, ndio serikali imeainisha kama phase 1. Awamu hii ya kwanza ina jumla ya kilomita 1219, yani Dar es Salaam Mwanza. Utekelezaji wa ujenzi wake umegawanywa kwenye vipande vitano, yani loti tano. Tuna loti ya kwanza ambayo inaanzia Dar es Salaam Morogoro, ambayo contractor yupo site na anaendelea na kazi. Hii ina kilomita 205 za njia kuu za kupishanisha treni kilomita 95, na hiyo inafanya kilomita 300. Hapa ndugu wanahabari, tuelewane vizuri kwa sababu mara nyingi watu wanasema tunasema kilomita 300 lakini hazifiki mpaka Morogoro, lakini tuna route kilomita na tuna rail kilomita. Route kilomita ina maana ni safari unapotoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ni kilomita 205. Lakini katika kila station na huko njiani kuna zile njia za kupishanisha treni, nazo lazima zijengwe, kwa hiyo tunazijumlisha. Ndizo zinafanya inaitwa rail kilomita sasa kuwa 300. Kwa hiyo kwa mbele sitarudia tena. Tuna kipande cha Morogoro Makutopora chenyewe kina kilomita 422 zikiwa 336 za njia kuu, 86 ni za kupishanisha treni. Makutopora Tabora, kipande hiki kina jumla ya kilomita 376.5, njia kuu 294, mapishanisho kilomita 73.5. Tuna Tabora Isaka, kipande hiki kina kilomita 165.5, njia kuu kilomita 133 na njia za kupishanisha treni kilomita 32. Tuna kipande cha Isaka cha mwisho ni Isaka mpaka Mwanza, chenyewe kina kilomita 311.25, njia kuu 249 na njia za mapishanisho kilomita 62.25. Reli ya Standard Gauge inajengwa mwaka huu 2000 mwaka 2000 umeanza 2017, na ile ya zamani ilijengwa ya mita gauge ilijengwa mwaka 1905 ndipo ilianza kujengwa. Sasa tofauti zake ni kwamba upana wa gauge hii ni pana kidogo. Hii upana wake ni mita 1.435 na ile nyingine upana wa zile reli ni mita 1 kamili. Kwa hiyo hata stability inakuwa kidogo ni tatizo. Uhimili wa mzigo kwa tani hii na uhimili wa mzigo wa tani 35 kwa XL, wakati ile ya zamani ina uhimili wa tani 14.7. Kwa hiyo hii inatufanya mara nyingi tushindwe kuagiza injini zenye nguvu na pia inatufanya tusisafirishe mizigo yenye nguvu kwa sababu ya uhimili wa madaraja sana sana. Kwa hiyo inatufanya kujustify kujenga hii reli mpya. Na tunapozungumzia viwanda ina maana ni usafirishaji wa pembejeo pamoja na bidhaa za viwanda. Kwa hiyo tunaweza kubeba mzigo mzito, mabehewa yenye tani hata 100. Treni za reli hii tunajenga ni mita 2000 sawa na kilomita 2 ndio urefu wa treni. Na ile ya zamani urefu wake ni mita 450 tu. Uwezo wa kusafirisha mizigo kwa mwaka kwa treni hii itakuwa ni metric ton milioni 17. Ile ya zamani ilijengwa kwa tani milioni 5. Lakini hata katika kusafirisha kwake kutokana na udhaifu wake haijawahi kuzidi tani milioni 1.5. Ya usanifu wa treni ya abiria ni mwendo kasi wa kilomita 160 kwa saa. Ile ilisanifiwa kwa kilomita 55 na kwa sasa inatembea kilomita 30 kwa saa. Kwa hiyo utaangalia sasa hivi unavyotembea 30 kwa saa na kilomita 160 kwa saa, utaona jinsi ambavyo tunaweza kuleta mabadiliko kwenye jamii. Usanifu wa treni ya mizigo mwendo kasi wa kilomita 120 kwa saa. Ile ya zamani ilisanifiwa kwa kilomita 45 kwa saa na kwa sasa inatembea hizo hizo kilomita 30 kwa saa. Kwa hiyo unaweza kuona mzunguko wa biashara unavyopata athari. Tutakuwa na daraja refu pale Dar es Salaam la kilomita 2.84 ambalo litaanzia station ya Dar es Salaam na kuvuka barabara zote ambazo zinakutana na njia ya reli ili kutokusababisha msongamano kwenye barabara za Dar es Salaam. Tutakuwa na ujenzi wa station kubwa mbili ya Dar es Salaam na ya Morogoro na kituo cha mizigo pale Kwala Ruvu. Kutakuwa na ujenzi wa stesheni za kati 4, Pugu, Soga, Ruvu na Ngerengere tu. Kwa hiyo jumla tutakuwa na stesheni 6. Kwa sasa reli ya sasa ya mita gauge ina stesheni 14. Kwa hiyo utaona kwamba hii treni ya mwendo kasi itakuwa inasimama stesheni ndogo chache na mizigo hata inayobeba itakuwa kwenye transit ya transit. Kwa hiyo reli nyingine itatusaidia kusambaza mizigo ya zile station ambazo ziko karibu. Treni hii itatumia nishati ya umeme na mfumo wa kisasa wa ishara na mawasiliano. Tuna ERTMS level 2 na GSM R. Hii ni European Railway Traffic Management System inatumika Ulaya na Global System for Mobile Rail. Sasa hivi tunatumia diesel na ishara na zetu zinategemea zaidi kuongozwa na watu. Kwa hivyo ukifanya makosa kidogo utasikia mizinga au treni zimepitiliza.